Hakuna maombi ambayo yanaweza yakafanywa ya kumtoa mtu yeyote kutoka kuzimu hadi mbinguni. Hakuna maombi kama hayo. Unaiona ile hali yako ya moyo wako saa hii, the status, the current status of your heart that you have right now is the same same status you will have in the eternal. Ile hali yako ya moyo ulionayo saa hii ndiyo utakayokuwa nayo milele. Tukisoma kitabu cha Luka 16 kuanzia mstari wa 19 tunapata kuna habari ya tajiri na Lazaro. Habari ya tajiri na Lazaro. Labda tu nikusomee. Utapata kwamba mstari wa 19 unasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, sikiliza sasa mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Sasa unapata kwamba huyu tajiri alipokuwa mzima, maisha yake yalikuwa mazuri, aliishi, lakini alijisahau. Alisahau kwamba kuna maisha baadaye. Baada ya kufa kuna maisha mengine, akajisahau. Sasa alipojisahau akamtesa yule Lazaro. Lazaro alikuwa maskini, hakuwa na kitu, lakini alijitambua. Sasa baada ya kifo unampata Lazaro amefariki, lakini anachukuliwa na malaika, anaenda mpaka kifuani kwa Ibrahimu, anakaa pale, anafarijiwa, ameishi vizuri. Tajiri naye anapofariki ametupwa.
Meenda kuzimu. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja hapo kwamba hawa watu walienda sehemu moja, lakini ile sehemu moja imejitenga, imetengwa mara mbili. Ni wanaonana, wanaweza wakazungumza, lakini hawawezi fikiana. Unapata tajiri analalamika, anasema huku niliko nateseka. Sumuruhusu basi Lazaro aweke hata kidole yake kwa maji aguse kwa ulimi wangu, ni anipunguzie huu moto ambao nausikia kwa ulimi. Naambiwa la hasha, hiyo haiwezekani. Na sawa basi mtume huyo Lazaro aende akaongee na familia yangu, nimebakisha mandugu huko, at least aende akazungumze nao wabadilike. Sasa unapata kwamba neno sahihi linahubiriwa kila mahali, watu wanahubiri habari njema, habari za kufa kwake Yesu, jinsi tulivyokombolewa, jinsi tunavyopata uzima na yale maisha ya baadaye. Lakini unapata mtu ujumbe huo anaupata sahihi, anaupuuzia, anasema wataniambia nini hawa? Kuna watu sahihi, nafasi ndio hiyo. Sahihi unajiona mzima, uko na nguvu, unaweza fanya chenye unaweza fanya, lakini the moment unaachana na hii dunia, hakuna cha msamaha tena. Huwezi pata msamaha. You cannot be forgiven in the grave.